Tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na akatujalia kuwemo katika zumra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala kwa hakika anatupenda sana kwa kutujalia sisi kuwa ni Waislamu. Karibu katika kipindi cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, fikhi ya mwanamke, maarifa ya mwanamke, elimu ya mwanamke kuhusiana na jinsi gani atekeleze ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kipindi hiki kitakufanya mwanamke wa Kiislamu ujitambue, ujue ni mambo gani ambayo yanatakiwa uyafanye ndani ya Ramadhani ukiwa katika saumu, na pia kitakufanya ujitambue ni mambo gani ambayo unatakiwa usiyafanye ukiwa ndani ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu kwa kujua kitu kutakusababisha uweze kufanya jambo lenyewe kwa uhalisia zaidi. Na hasa ukizingatia katika ibada nyingi ambazo wewe unazijua, mwanamke huwa anashirikiana na mwanamume, isipokuwa katika baadhi ya masaili tu madogo madogo, na miongoni mwa hayo ni katika ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yale ambayo mwanamume anatakiwa ayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lau kama itamtokea haja fulani, yanaweza yakawa sio yale ambayo mwanamke anatakiwa ayafanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ikiwa imemtokea hali fulani. Kupitia kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a fi Ramadhan, fikhi ya mwanamke kuhusiana na saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kuna mengi ambayo tutakumbusha yaliyokuwa mazuri sana. Lakini miongoni mwa baadhi ya makosa ambayo watu wengi wanayafanya hasa akina mama ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni dhiyaul waqt. Watu wanaona kama Ramadhani hii ni kipindi cha mchezo, ni kipindi cha watu kufanya mambo ambayo yani ni ya kijamii zaidi, sio kipindi cha watu kufanya mambo ya ibada zaidi. Unaweza ukaona mwezi mtukufu wa Ramadhani watu wanakaa mabarazani wanaongea, baada ya kwenda kwenye misikiti watu wakaswali swala za tarawehe, watu wakafanya qiyamu laili, watu wakasoma Qur'ani, watu wakafanya mambo mengi yaliyokuwa mazuri. Unawakuta watu wao wanapoteza muda kwa mambo ambayo hayana msingi wowote. Dada yangu katika imani, mama yangu katika imani, bibi yangu katika imani, shangazi yangu katika imani, mwezi mtukufu wa Ramadhani sio mwezi wa kupoteza muda. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kuhakikisha ya kwamba unajipinda kwelikweli, ili Ramadhani ikimalizika uwe ni miongoni mwa watu ambao wamesamehewa madhambi yao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, miongoni mwa yale mambo ambayo ameyaleta ndani ya Ramadhani akasema ayyaman ma'dudatin, Ramadhani hii siku zake zinahesabika. Ramadhani hii siku zake ni chache, zinashikika kwa hesabu, ni 1, 29 au 30. Usipoteze sana muda ukawa hauko karibu na kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukajikita kuyafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayapendi. Unapoteza wakati tu, unajiona kana kwamba labda Ramadhani kimekuja kipindi ndio kipindi cha mtu kufanya michezo, kipindi cha mtu kuto kujishughulisha, kipindi cha mtu kila wakati kulala. Ukiulizwa, oh, saumu imenibana, saumu imenikaza, mtu kalala kuanzia saa 4 mpaka saa 8. Ukimuuliza, saumu imenibana. Mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kuhusia ewe dada wa Kiislamu, ewe dada katika iman, mwezi mtukufu wa Ramadhani uhakikishe ya kwamba unajipinda katika ibada, acha kupoteza muda. Mtu unaweza kumkuta yeye mwezi wa Ramadhani ukiingia kanunua karata, Karata kabisa, kaweka nunua katoni nzima ya karata. Hizi zikichafuka anaweka pembeni, ananunua hizi. Ukimwambia mbona unacheza karata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, huu ni munkar, haya ni mambo ambayo hayafai, anakuambia bwana, napoteza muda. Tena maal asaf shadid, huwa anasema hasa nimeona bora nipoteze muda kwa sababu saumu kali. Usipoteze muda kwa kucheza karata. Bali kuna mtu mwingine unamkuta anapoteza muda kwa television. Kuna mambo ya season haya. Mtu anaweza kukaa kwenye baraza sitting room, mtu akaweka season kuanzia saa 4 za asubuhi mpaka adhana ya magharibi, swala pia zinampita. Anapoteza muda, na muda kweli unapotea kweli. Na mwenyewe ukimuuliza kwamba anapoteza muda, na kweli anapoteza muda. Sasa Muislamu na hasa binti wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, hakikisha unachukua fursa kubwa kuutendea haki mwezi mtukufu wa Ramadhan, na wewe mwenyewe kujitendea haki kwa kuto kupoteza wakati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini pia kuna michezo mingi ambayo watu huwa wanacheza, kina mama huwa wanacheza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tuhakikishe michezo hii tunaikataza, tuwe ni watu ambao tuko karibu na ibada. Sema subhanallahi sana, sema alhamdulillahi sana, sema la ilaha illa Allah, Allahu akbar sana. Jitahidi sana kuwa karibu na Allah tabaraka wa taala. Kama una uwezo wa kuweza kushika Qur'ani, soma Qur'ani, soma, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni shahrul Qur'an, ni mwezi ambao kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Qur'ani kimeteremka. Thawabu zako zinaongezwa maradufu ikiwa unasoma Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ingia madarasani mama wa Kiislamu, sikiliza durus zinazohusiana na Ramadhani, sikiliza durus zinazohusiana na elimu zinazohusiana na Uislamu wetu kwa ujumla. Usikae tu ukapoteza muda. Kupoteza muda si jambo zuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, katika Suratul Mu'minun aya nambari 115. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza swali ambalo anakuuliza wewe baba wa Kiislamu, anakuuliza wewe mama wa Kiislamu, na jibu ulitafute kumpa. Jibu lenyewe ni kujirekebisha. Allah Tabaraka wa Ta'ala anasema, afa hasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi nyinyi mnadhani ya kwamba sisi tumekuumbeni kwa lengo la kuja kucheza? Tumekuumbeni kimchezo mchezo tu, hatukuumbeni kwa malengo maalum? Jibu ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala lam yakhluqna hamala, hakutuumba sisi bure tu tuje tukae tu kama wanyama. Hizo ni sifa za wanyama, bali mwanadamu anayejitambua anatakiwa ajue lengo la kuumba kwake, na lengo la kuumba kwake ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anauliza anasema, afaasibtum, hivi nyinyi mwadhani, annama khalaqnakum abatha, ya kwamba sisi tumekuumbeni nyinyi kwa upuuzi, tumekuumbeni nyinyi bure bure, tumekuumbeni nyinyi kimchezo mchezo, wa annakum ilaina la turjaun, na kwamba nyinyi kwetu sisi hamtorejeshwa. Hii ina maana gani? Maana yake hapa, dada yangu katika imani, ni kwamba muda ambao unauchezea utakwenda kuulizwa nao mbele ya Allah tabaraka wa taala, ya kwamba wenzio mwezi wa Ramadhani walikaa madarasani wakawa wanasoma, walishika Qur'ani wakasoma, walisoma adhkari, walisoma darasa mbalimbali zinazohusiana na Uislamu wetu. Wewe ulifanyia nini muda wako? Sababu miongoni mwa maswali ambayo Muislamu atatakiwa ayajibu, wa an umrihi fima afna, umri wake ameuchakazaje chakazaje, umri wake ameumalizaje malizaje. Na muda ni jambo muhimu sana. Watu wengi wamenyimwa muda. Kwa hiyo ukiupata muda, hakikisha ya kwamba muda wako, dada wa Kiislamu, kupitia kipindi hiki cha Fiqhu Almar'a fi Ramadhan, hakikisha muda wako unautumia vizuri, muda usiupoteze bure. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ni'matani maghbunun fiha kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Neema mbili watu wengi wamenyimwa. Neema mbili watu wengi sana wamenyimwa. Watu wengi wamenyimwa, waliopewa ni wachache. Neema ya afya na neema ya muda. Kwa vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa muda, utumie vizuri. Huo muda aliyokupa Allah Tabaraka wa Ta'ala usiutumie kwa upumbavu, usiutumie kwa ujinga. Muda huu utakuja kuujutia baadaye. Wewe una muda, nenda darasani kasikize darasa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sikiza darasa. Lakini unamkuta mtu maskini ya Mungu amekaa katika baraza, anasafiri, anaolewa, kudanganyana tu ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Oh, mmekuoa, umesafiri, yuko hapo hapo kakaa. Huku ni kupoteza muda. Muislamu hatakiwi awe hivyo. Muislamu anatakiwa awe ni namba nzuri katika Uislamu. Usiwe namba sifuri katika Uislamu, kuwa ni namba uliyekuwa nzuri katika Uislamu. Na miongoni mwa namba nzuri za binti wa Kiislamu ni binti wa Kiislamu kujijua, binti wa Kiislamu kujitambua, binti wa Kiislamu kujiengua na wale ambao hawajitambui. Na kuhusia kupitia kipindi hiki cha Fiqhul Mar'a, dada yangu katika imani, usije ukaupoteza muda bure. Hakikisha Ramadhani ikiingia, muda unautendea haki. Kama una muda, soma Qur'ani. Kama huna muda, lete adhkari mbalimbali. Kama muda uko nao, jitahidi sana kuyafanya yale yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayataka, na achana nayo yale ambayo Allah Tabaraka wa Ta'ala hayataki. Kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu atakwenda kuulizwa nao siku ya Kiyama ni muda. Mwenyezi Mungu atakwambia, haya, Ramadhani imefika, umefanya nini? Oh, nimecheza karata. Umecheza karata Ramadhani? Eh? Umecheza karata Ramadhani? Ina maana ya kwamba wewe haukuelewa maana halisi ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wala haukuelewa maana halisi ya muda Muislamu anatakiwa autumie vipi. Na kuhusia dada yangu katika imani, na naihusia nafsi yangu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yasikilize haya, yatii haya, yaheshimu haya, ili uwe ni mwanamke uliyekuwa bora. Fiqhul mar'a fi Ramadhan, fikhi ya mwanamke kuhusiana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan inakufahamisha mambo mengi, inakufahamisha mambo mazuri, na inaurudisha moyo wako katika dini ya sahihi, ili uweze kufunga Ramadhani na Ramadhani yako iwe ni makbul, Ramadhani yako isiwe ni mardud, kwa sababu huu ni mwezi wa kuchuma, huu ni mwezi wa baraka, huu ni mwezi wa neema, na mimi ninakupenda kwa ajili ya Allah. Ndio maana nikakuandalia kipindi maalum sana ambacho kitakufundisha vipi utakabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, yepi ni mazuri, yepi ni mabaya. Tumuombe Mwenyezi Mungu aulete mwezi mtukufu kwetu kwa salama na amani, na tuepushie yale yote ambayo hayatakiwi kufanywa ndani ya mwezi huu uliokuwa mwema. Nikuage kwa kusema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Sote tuko hamkan kwa kufika mwezi Ramadhan. Jamii.